Hello, habari. Kwa majina naitwa Mkali Crispo. Mimi ni afisa mauzo wa kampuni ya Agricom Africa Limited, kanda ya Mashariki. Na kukaribisheni sana siku hii ya leo kuweza kuifahamu Agricom Africa Limited ni kampuni kutoka wapi, ni kampuni inayojishughulisha na nini, lakini pia inapatikana wapi, na pia huduma gani zinapatikana zaidi kutoka katika kampuni ya Agricom Africa Limited. Karibuni sana. Hii ni kampuni yetu ya nyumbani, kampuni ambayo ni mabingwa kabisa, wamebobea katika uuzaji wa zana za kilimo. Zana zote za kilimo kuanzia uandaaji wa mashamba, kuanzia utunzaji wa mazao ambayo yako tayari shambani, lakini pia zile zana bora kabisa kwa ajili ya uvunaji wa mazao shambani, lakini pia na vifaa ama zana kwa ajili ya kusafirishia mazao kutoka shambani kwenda kwenye maghala ama kwenda sokoni. So nakukaribisheni kuwatambulisheni aina ya zana ama zana ambazo tunashughulika nazo sisi kama Agricom Africa Limited. Kwanza kabisa kwa upande wa matrekta. Trekta tulizonazo ni aina ya Swaraj, trekta imara, trekta zenye nguvu, trekta zenye ubora uliothibitishwa katika kiwango tofauti tofauti. Unapata Swaraj ambayo wengi wameizoea na kuitambua kama 744 ama horsepower 45, ndio trekta yetu ndogo kabisa ambayo tulionayo na ni two wheel drive. Ni trekta pendwa, iko sehemu nyingi, mahali nyingi wakulima wameitumia, wameipenda, wameikubali na ina sifa nyingi ambazo zinawafanya wakulima wanaendelea kuinunua, wanaendelea kuitumia, lakini pia wanaendelea kuwashauri hata wenzao kwamba Swaraj horsepower 45 ama 744 ni trekta bora na imara inayofaa kwa mkulima. Lakini juu ya hapo pia tunayo Swaraj nyingine ambayo ni horsepower 55. Hapo unapata two wheel drive, lakini pia unapata four wheel drive. Lakini tuna ya juu ya hapo ambayo ni horsepower 60 ambayo pia unaipata katika two wheel drive. Tuna horsepower 65 ambayo pia unaipata kwa four wheel drive. So range ama uwiano wa hizi trekta unatofautiana tofautiana, pia zinatofautiana nguvu na uwezo, lakini pia mkulima anahitaji kuchagua trekta ambayo ni sahihi kutokana na maeneo aliyopo yeye. Kama ni maeneo ambayo anahitaji udongo una changamoto, udongo mgumu, analima kwenye majaruba, analima sehemu ambazo ardhi inahitaji nguvu kubwa, basi tunashauri na kupendekeza aweze kutumia trekta yenye horsepower kubwa kuanzia 55 kwenda juu, lakini pia iwe yenye four wheel drive. Lakini wapo wateja wetu wengine ama wakulima wengine ambao wanapatikana maeneo ambayo hayana changamoto, udongo mwepesi, wanahitaji hizi trekta ambazo si za four wheel drive. Basi pia hizo zinapatikana katika kampuni yetu ya Agricom Africa Limited. So jambo lingine ambalo naweza nikakwambia ambalo linapatikana katika kampuni yetu ya Agricom Africa ni viunganishi mbalimbali, kuanzia majembe. Ukizungumza kuhusu majembe, yanapatikana majembe ya sahani 3, sahani 4, majembe imara na bora kabisa, watumiaji wameyapenda. Lakini tuna haro, mashine zile kwa ajili ya kuvuruga udongo na kukatakata zile masalia zilizobaki shambani. Tuna mashine za kuvuruga, za kuchabanga. Tuna mashine za kupandia, wengi wanazifahamu kama planta, za zao la mahindi, zao la mpunga na mazao mengineyo. Tunazo mashine za kupigia mahindi kwa wale ambao wanavuna kwa kutumia mikono. Mashine za kupigia mahindi zipo, lakini pia mashine za kupigia mpunga zinapatikana, mashine za kupigia alizeti pia zinapatikana na mazao mengine pia. Sambamba na hilo pia tunazo power tillers. Wengi wanazifahamu kwa wakulima mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti wanafahamu power tillers. Tunazo pamoja na viunganishi vyake vyote. Lakini pia tunayo matela ya power tiller yanapatikana yenye aina tofauti tofauti. Pamoja na hayo pia tunawaletea mashine ya kuvunia mpunga ambayo inapatikana kwetu, ni combine harvester, almaarufu wengi wanaifahamu kama DC 70. Ni mashine nzuri sana Aina ya Kubota kama ilivyo pawatila aina ya Kubota, na hii mashine ya kuvunia combine ni aina ya Kubota. Ni mashine bora, mashine nzuri ambazo zina uwezo na ambazo ni imara kabisa. Kwa nini uichague kampuni ya Agricom Africa ikuhudumie? Jambo la kwanza kabisa unatakiwa ufahamu kwamba Agricom Africa itakupatia warranty katika mashine zake zote, warranty ya mwaka mmoja, na ukienda kwenye pawatila warranty ya mpaka miaka 3. Kwa hiyo mteja unakuwa na amani, unakuwa na utulivu ukiamini kwamba niko na kampuni ambayo inanipa huduma bora, na hata kama napopitia changamoto ama shida yoyote, basi hawa wapo kwa ajili ya kunisaidia, maana ninawaamini na ndio maana nimewachagua. Hiyo ndio sifa namba moja kabisa ya Agricom Africa Limited. Lakini sifa nyingine pia, kuna huduma ambazo utazipata bure kabisa. Kwa mfano, katika upande wa trekta utapata service ya kwanza, utapata service ya pili bure. Lakini habari njema kabisa ni kwamba ndio kampuni pekee ambayo inakuhakikishia upatikanaji wa vipuli kwa bei rahisi. Tuna matawi zaidi ya 12 na tuna mawakala wadogo wadogo ambao wapo karibuni nchi nzima. Katika matawi yetu haya wanapatikana watu wa ufundi, zinapatikana hivyo vipuli kwa bei rahisi kabisa. Kwa hiyo mteja hahangaiki ni wapi atatupata, hahangaiki ni wapi atapata vipuli, hahangaiki ni wapi ataipata huduma baada ya kuwa amenunua mashine kutoka katika kampuni ya Agricom Africa Limited. Ukiachilia makao makuu yaliyoko kule Dar es Salaam, tunayo matawi mengi Morogoro, tuna tawi kule Dodoma, tunalo tawi Mwanza, tunalo tawi kule Mbeya, tunalo tawi na sehemu zingine. Tunafungua matawi zaidi na zaidi kuweza kusogeza huduma karibu kabisa na wateja wetu. Jambo lingine, kwa nini mteja atuchague sisi? Agricom Africa Limited ndiyo kampuni pekee inayotoa elimu ama mafunzo kwa watumiaji wa hivi vifaa, kwamba baada ya kuwa umenunua kombaini ama mashine ya kuvunia mpunga ama trekta, pawatila ama vifaa mbalimbali, ni namna gani unaweza kwenda kuvitumia kuhakikisha kwamba kinadumu, kinakuwa katika muonekano bora na pia kinakuletea tija ama kinakuletea manufaa katika biashara yako ya kilimo. Kwa hiyo tunakupatia mafunzo uweze kukifahamu chombo, uweze kujua matumizi sahihi ya kile chombo ili kiweze kuwa na manufaa kwako. Maana tunatambua kwamba wewe unatoa pesa yako, unakwenda kununua mashine, lakini yule mtumiaji ama operator, wale madereva ndio watu ambao watahakikisha hiki chombo kinadumu na ndio watu ambao wanashinda na hiki chombo wanatakiwa wajue. Kwa hiyo mafunzo hayo unayapata kwetu bure kabisa bila kulipa malipo ya aina yoyote. Lakini pia sifa nyingine mojawapo, pia tunatoa ushauri mashine gani ni sahihi uchague, lakini pia tunatoa ushauri shambani namna gani ya kuandaa shamba lako, namna gani ya kutunza mazao yako, lakini pia na hata baada ya uvunaji namna gani ya kutunza yale mazao yako. So kama nilivyosema hapo awali, vifaa hivyo vyote vinakuwepo vya kuandaa mashamba, tuna vifaa vya kutunza yale mazao na pia tuna vifaa vya kusafirisha hayo mazao, nikimaanisha tellers ambazo tunazo za tani 5, tunazo na za tani 9 kutokana na mahitaji ya mteja mwenyewe ama mkulima mwenyewe. Kwa hiyo niwakaribishe sana Agricom, hasa katika wakati huu maalum ambapo tupo katika maonyesho ama sherehe za wakulima alimaarufu kama sikukuu za Nane Nane. Niwakaribisheni sana Agricom Africa. Tumetoa ofa nzuri, bei zetu tumezipunguza na huduma zetu tumeziboresha zaidi katika kuhakikisha kwamba mkulima anasherehekea sikukuu yake ya wakulima akiwa na raha mustarehe. Kwa hiyo tuko katika sherehe za Nane Nane kote nchini Tanzania. Morogoro tunapatikana, ukienda kule Dodoma, ukienda Mbeya, ukienda Arusha, ukienda kule Mwanza, Simiyu, kote tunapatikana. Kwa hiyo unaweza ukatembelea katika mabanda yetu, utakutana na maafisa kutoka Agricom ambao watakupa bei zetu mpya, bei maalum kwa ajili ya Nane Nane. Watakuonyesha vifaa ambavyo tumevileta katika maonyesho yote ya Nane Nane, lakini pia utakutana na huduma mbalimbali za wadau ambao tunashirikiana nao katika huduma ya mikopo. Kampuni zote ambazo Agricom Africa inafanya nazo mahusiano katika kumkopesha mkulima, zote zimeshiriki katika maonyesho ya Nane Nane. Kwa hiyo utapata kupata elimu bora ya namna gani unaweza ukapata mkopo kwa masharti nafuu, mkopo bila dhamana, Mkopo ambao utalipa kwa zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo karibuni sana, tunawakaribisha sana, karibuni kwenye mabanda yetu. Kwa kweli Agricom Africa tunasema tabasamu shambani, tabasamu sokoni. Asante sana.